Dada Mashirima na ndugu Rashid, ulivyosema tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Garissa, na hii unavyoona nyuma yangu ni barabara kuu ya Kismayu Road, na hii barabara miezi minne iliyopita, jinsi nilivyoambiwa na wadau wa uchukuzi na wafanyabiashara bodaboda kuwa shirika linalosimamia ujenzi wa barabara KENHA iliahidi kuwa litafanya upanuzi wa barabara hii, na hii barabara kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 4:30 au saa 5 huwa na msongamano ya magari, na wanasema kuwa, nikimwambia tu mpiga picha yangu anielekeze saidi, unavyoona kunakuwa na maafisa wa trafiki huwa wanasaidia, na wachukuzi wanalalamikia kuwa baada ya miezi minne shirika hiyo halijatekeleza ahadi yake na serikali ya taifa kuwa utafanya upanuzi wa barabara hii. Na kando na barabara hii kulikuwa na mabango za biashara zote zimevunjwa, na hadi sasa wanasema kuwa ahadi hiyo haijatekelezwa. Na leo asubuhi nilikuwa tu nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wachukuzi na bodaboda, wanasema kuwa kwenye barabara hii labda una haraka, labda unabeba mtu mgonjwa na huwezi pita kando na barabara hiyo, maana itakuwa ni umevunja sheria. Na msongamano huu unaendelea mida ya asubuhi kuanzia saa 3 hadi saa 5 asubuhi. Ningependa kuzungumza tu na mwenyekiti wa chama ya mabodaboda Maxwell Ochieng, atuambie ni nini hasa kinachowaathiri wao kama wafanyabiashara wa bodaboda. Karibu Maxwell.
Okay, kwa majina anaitwa Maxwell Otieno, United Garissa Bodaboda Chairman. Hii barabara wakati walianza kuvunja vibanda, walitueleza wanataka kupanua barabara. Hasa sababu ya hiyo jam tulifurahia, na kwa sasa hivi ni mwezi 4 imeisha, hatujaona barabara yote ikipanuliwa, na tumekuwa na jam mingi hapa, hasa ikifika saa 3 hadi saa 7, tena na resume saa 9 hadi saa 12. Unapata uko na mteja, mteja anakupeleka mbio uende, na ukioverlap hiyo utakuwa umevunja sheria. Mara mingi unapata ajali inapatikana hapo, unaweza gongwa sababu magari tuktuk, bodaboda ni wengi Garissa. Sasa tulikuwa tunaomba idara ya serikali, wale walisema wanatupanulia hii barabara, wajaribu watupanulie hii barabara kwa haraka, sababu tunaumia na hii ndio njia wengi wetu tunaitumia, na mara mingi inatuletea shida yeah.
Ungeomba nini serikali kama wewe mfanyabiashara?
Ngomba serikali watupanulie hii barabara vile walisema wanataka kuipanua, ndio ili tusikuwe na jam vile inakuwa inapoa, inapata traffic wanakuwa na wakati mgumu, sababu mara mingi unapata traffic wako pale, kuna wale wa municipal pale, na bado tuna jam inashikana kabisa, inashikana kabisa, na watu wetu wa boda hasa wanaumia sana, sababu ukijaribu unataka kuoverlap unavunja sheria, utashikwa. Pili, utagongwa pale. Sasa unapata watu wetu wengi wanaumia hapa. Sasa tunawaomba kama walivunja biashara za watu wanataka kutengeneza barabara, watutengenezee barabara, tuwe na mwendo mzuri, biashara zetu ziendelee vizuri.
Naam, shukran Maxwell. Kabla tu sijarudisha studioni, ningependa kuzungumza na mzee mmoja ambaye pia yeye ni mfanyabiashara.
Mimi ni mfanyabiashara katika Garissa hii, na wakati mwingine natembea na bodaboda.
Tuambie majina yako mwanzo.
Naitwa Mohamed Habib Maina.
Mohamed Habib. Mohamed Habib. Mohamed
Mohamed Habib Maina. Mimi ni mfanyabiashara Garissa hii na hutembea na bodaboda. Inaonekana nafanya na biashara na bodaboda, na wakati mwingi tunakuwa na shida kwa hii barabara. Tunaomba ile mtu alipewa contract afuatiliwe, atueleze ni nini kimekosa. Ni serikali haijawalipa ama ni kupuuza ile ya kupuuza tu ya kawaida. Tujue ni nini. Tuna shida sisi. Nataka kukimbia kazi nashindwa kupita. Sio bodaboda, sio magari, hata saa hizi parking hapa ni parking kweli? Ukiangalia hapa pana parking, ni barabara, magari yanapakiwa ndani ya barabara. Tufanyeje? Serikali tuambie tufanyeje? Tupite wapi? Hata parking tupakie magari yetu wapi? Sasa hiyo naomba serikali ifuatilie, mwenye alipewa contract afanye kazi yake, na serikali ifanye kazi yake, ifuatilie hiyo maneno.
Naam, shukran sana. Unavyosikiza sikia Mashirima na Rashid, hii ni barabara ya kipekee ambayo ina Inaelekea hospitali kuu ya Garissa, inaelekea Wajir na inaelekea Nairobi. Magari ambazo zinatumia barabara hii ni magari mengi, magari ya uchukuzi, bodaboda, magari tuktuk, na maafisa wa traffic pia wanafanya kazi yao iwapo wanapata kazi ngumu, maana wakati mwingine barabara hii haupitiki kabisa, isipokuwa ni maafisa hawa wa trafiki kungekuwa na shida nyingi na wakazi wa eneo hili. Sasa yao ni kuomba tu serikali wahakikishe kwamba wametekeleza ahadi zao na upanuzi wa barabara hii ufanyike haraka iwezekanavyo ili shughuli yao ya kawaida uendelee. Kwako studioni.